Hiyo ni ndoto ya mchana, wala haitatokea.
Subiri nikuonyeshe huu mchezo utakavyoucheza.
Msambara, kwetu Msambara, Msambara.
Hapakaliki, hapakaliki, ana usaliti jamani kwetu. Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu.
Hivi Masinde, hao mbuzi watatu unaowataka, unataka wapeleke wapi?
Hilo sio jukumu lako kujua.
Nakuuliza kwa sababu huo ndio urithi wetu uliobakia.
Kwani ni urithi wako peke yako?
Ni wetu sote. Ila najua hao mbuzi unawataka iwe mahari ya Wande. Baba, hupati hata moja. Kwa heri.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari. Iwe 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 hapakaliki.
Sasa mkuu, mpango gani unaofuata?
Inatakiwa tuwachonganishe mke mdogo na mfalme kwanza.
Sawa, nimekuelewa. Kwani mkuu, ni nani aliyewaua mabinti wa mfalme?
Kipo kibinti kimoja ndicho kilichowaua kwa wivu wa mapenzi, ila mimi kimenirahisishia kazi.
Oh, kumbe. Sasa nikamwambie nini malkia mdogo?
Hapo penyewe nimekuelewa. Nikafikiri ushaanza kunisaliti.
Ah, Wande. Sio mimi siwezi bila wewe. Hapo isitoshe wewe ndio ubani wangu. Mimi nitaanzia wapi?
Yaani wewe.
Vipi kwani? Ulikumbuka kumwambia mama?
Ah, hapana bado. Lakini usijali, nitaongea naye. Ila hata kama akikataa, nitaolewa kwa lazima.
Wande, lazima kunifurahisha mimi.
Hisia za mapenzi zikitawala moyo, akili uchachama, usikila mkubwa lavunjike kuu, utazama pale pale.
Dada, samahani, nilikuwa nimetoka kidogo, nimeenda himaya ya Kabanga hapo, lakini nilifanikiwa kuoa mabinti wa kifalme na kijakazi wao. Kwa hapa nina furaha sana.
Sawa. Kitu gani kingine ambacho unahitaji?
Mimi nilikuwa naomba dawa ili Bedui anipende.
Sawa. Kesho jua la jioni njoo kichaka cha Luchugi, tukutane pale, nitakupa maelekezo.
Utani kuna visakara, majungu, fitina, ushirikina. Msambara, kwetu Msambara, Msambara, kwetu Msambara.
Una uhakika na hizi dawa za mganga kweli?
Ndiyo. Wewe hujasikia mganga alichokuambia? Masinde Hajawahi kukutana na Wande kimwili.
Mm.
Wewe subiri tu tuone matokeo.
Haya, twende.
Vipi? Umefikia wapi?
Bado sijafanikiwa, lakini naendelea na uchunguzi. Muda si mrefu nimetoka kuzungumza na kijakazi wa mdogo wangu, lakini hajanipa majibu ninayohitaji.
Alafu umeshaongea na shangazi yako?
Kuhusu shangazi sijazungumza naye.
Hebu jaribu kuongea naye, anaweza akawa msaada kwetu.
Hilo nilifikiria. Bila shaka baada ya hapa nitazungumza naye.
Alafu tujaribu kuwa makini, walinzi wasije wakasikia haya maongezi yetu.
Kuhusu hilo usio na shaka, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Tunaweza kurudi kwenye himaya.
Himaya yetu, nyumbani kwetu, himaya yetu,
Dada, kumbe ndio ulioua mabinti wa mfalme na kijakazi wake.
Shh. Funga mdomo na usije ukazungumza tena neno kama hili. Unayejua ni wewe na mimi. Endapo nikisikia sehemu yoyote ile, wewe ndio utakayefuata.
Dada, himaya haina siri.
Funga bakuli lako.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari.
Kwa hata nikikataa utaolewa kwa lazima?
Mama, nani kasema hivyo?
Hivi nikwambie nini wewe ili unielewe? Kuwa sitaki uolewe.
Sasa mama jamani, mimi si nimeshakuwa mtu mzima tayari.
Unachokitafuta utakipata.
Malkia, usihangaike kumtafuta mchawi wako.
Mbona sikuelewi? Funguka.
Mchawi wako ni mfalme wa himaya ya Msambara.
Eh?
Mm.
Siku zote huwezi pendwa na wote. Watu wanatamaa kutamani chochote ulicho nacho. Watu watatamani hapo ulipofika. Adui yako hatoki mbali, hapo ulipo na yeye yupo.
Hivi kwa nini uliamua kumteka yule mtoto?
Ndiyo, nina kisasi na mama yake.
Una kisasi gani tena?
Na maana kwamba umesahau au umejisahaulisha? Hujui kama mama yake ndo aliyemuua mume wangu?
Hapa kaliki, hapa kaliki, fitina majungu nyumbani kwetu Msambala, msa,